Kwenye jukwaa akisimama Eric Omondi, watu wengi sana huangua vicheko. Moja ya steji ambayo imewafurahisha sana watu wengi ni steji ya Dodoma, ambayo ni Dodoma Comedy Festival iliyoandaliwa na MC Pilipili na kufanyika hapa jijini Dodoma. Hii ni sehemu ya video ambayo Eric Omondi amesimama na kuwachekesha wakazi wa Dodoma na watu wengine ambao wametoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya komedi hii ambayo imefanyika hapa Dodoma.
Na hela sana mwanangu. Lakini napenda sana. Wasema vipi? Ha? Wakenya 200. Hii pesa yote? Acha kunikufisha roho. Kenya sasa hii pesa yetu si haina nguvu sana. Haina. Hey, mtaniua na hela mwanangu. Mtaniua na hela mwanangu. You'll kill me. Wewe pia asante sana. Asante. Wapi makofi yake tafadhali? Mmenipa hela, mmenipa pombe, imebakia tu mke. Dodoma la haula. Mke tu. Mimi nirejee, nibaki Dodoma. Nibaki Dodoma kabisa. Bro, you also performing, yeah? Unaitwa LKL? Anaitwa nani huyu ndugu wangu mdogo? Pilipili aliniita pia tukuze talanta. Wewe ndio ulikuwa unasoma news nikiwa pale. Ha? Mpira. Wapi makofi yake tafadhali? Unaitwa nani? Eh? Unaitwa?
Elikana.
Elkana. Wewe ndio unasoma news? Kwanza kabisa kabla ni encourage ndugu yangu, nataka kusema Mungu akubariki sana. Juu nimekuona umeketi hapo, nimekuwa emotional na nitakwambia kwa nini. Mimi tangu nizaliwe, tangu nianze kufanya comedy, nimeona ndugu yangu karibu nilie. Tangu nizaliwe sijawahi kutana na mtu mkonda kunishinda. Asante bro. Ubarikiwe sana. Umeni encourage sana. Umeni encourage nikasikia vizuri, nimefurahia mwanangu. Wewe unajua wale wacha leo lazima ni perform nao watu wote. Unajua kuna tofauti ya kutangaza ball. Kuna kutangaza ball kwa wazungu, kuna kutangaza ball kwa wabongo, kuna kutangaza ball kwa wa Nigeria, kuna kutangaza ball kwa Wakenya. Wewe ulikuwa unatangaza gani?
Tanzania.
Tanzania, hebu twende.
Haya ni dabi ya Kariakoo. Simba Sport Club wanaelekeza mashambulizi yake kusini mwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Anakwenda pale Saido Ntibazonkiza kwa Kijani Baleke, kwa Kijani Baleke kwa Saido bado kwenye penalty area. Saido! Linafunga goli gani hapa? TFF mnaruhusu magoli kama haya ili afungiwe hili. Jigijigi atakenda mali. Akiulizwa mbinguni ulifungwa na nani goli kama hili? Atasema na Saido Ntibazonkiza, Godfather wa Bujumbura. Saido Ntibazonkiza ananyanyua mashabiki wa Simba kwenye Simba hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mashabiki wanalipuka. Fantastic sana hii.
Wewe. Tusikosane, nimekuita hapo perform, unaanza kuchukua pesa zangu. We, nikikuita hapa usichukue hela. Ila unajua Tanzania mko na mkitangaza mko na vita. Sasa hiyo ni Tanzania. Ukienda kule Uingereza wanakuwa wametulia. Hiyo the same game ulikuwa unatangaza. Ama wale unasikia wametulia. Wewe umesikia umesema hiyo ilikuwa Yanga, sivyo? Wale wako unasikia tu Rooney. Rooney with the ball. Pogba. Back to Rooney. Rashford, Rooney. Oh my God, it's a goal! Umesikia? Wametulia. Ha? Alafu ukisikia wa Nigeria hawatangazi ball. Wanashtuka. Unasikia? Is that Rooney? Wanashtuka tu. Ila Kenya tuko na Ball wanatoka Mombasa. They are the worst. As in, ukisikia ball kama anatangaza kwa radio utaboeka. Mombasa hawana haraka, hawana mbio. Wakitangaza ball kule Mombasa unasikia Rooney. Ah, bado ni Rooney tu. Haya, Rooney apeani. Haya, bao ishaingia. Ila unafanya job poa sana. Wapi makofi yake tafadhali? Lakini Watanzania mmetushinda kwa mpira. Hiyo tumekubali. Mkenya kubali, sivyo? Hebu Mkenya amka, hebu amka, hebu amka Mkenya mwenzangu. Mmetushinda kwa kuja kidogo. Mmetushinda kwa mpira ila mjatushinda kwa riadha. Inaitwa riadha. Inaitwa mbio. Mko na ati wakimbizi, wanaitwa wakimbizi ama vipi? Wakimbiaji. Mko na wakimbiaji? Asante mwanangu. Mko na wakimbiaji? Ila mmetushinda na mapenzi. Ah, mapenzi ya Tanzania. Ah! Ah, mwanangu. Ah! Tanzania, you are number one in Africa. Romance, love. Ah. Ah? Hata ngoma zenyu zina romance ya? Ah? Ah. Eh? Ile ngoma tamu inasemaje? Nene nene mtaratibu. Nene, mwenye sura inaanzaje ngoma? Sura yake tibu, mwenye macho ya kum na ila na uko na ngoma? Hebu sikia, sikia Tanzania.